Bantu.
Afrika Kusini bana, tunafahamu kwamba kuna ile kesi ama ile kashfa ambayo ilikuwa inamhusu rais wa nchi hiyo Bwana Ramaphosa.
Yeah.
Ehe, sasa imetoka kabisa ripoti ya awali ambayo inasema Rais Ramaphosa adaiwa kutohusika na wizi wa fedha.
Mm.
Sasa ripoti hiyo ya awali kutoka kundi linalofuatilia masuala ya rushwa imesema kuwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa hakuhusika katika kuficha kuhusu wizi wa kiasi kikubwa cha fedha taslimu zilizofichwa kwenye sofa katika nyumba yake ya huko kijijini. Shutuma za kuficha kuhusu wizi huo wa pesa zilimkabili rais huyo kwa miezi kadhaa na kukaribia kugharimu rais wake, lakini pia Ramaphosa bado atakuwa kitovu cha uchunguzi wa polisi kuhusu fedha hizo ili kujua zilikotokea baada ya kuibiwa.
Mhm.
Nafikiri hii kashfa ni moja kati ya kashfa ambayo ilikuwa ikitrend sana huko Afrika
Yeah.
Mm.
Yeah, sure.
Kusini, lakini pia kote Afrika, kwa sababu tulikuwa tunaifuatilia, yani nusu ajiuzulu.
Mm. Yeah, sure. Si, lakini si kwa nini?
Mm.
Unajua hizi mambo ni ngumu sana kuzisikia kwa wenzetu. Ila Afrika imekuwa ni story tu kubadilishana.
Mm.
Utasikia South,
Yeah.
Mm.
utasikia Malawi kesho kutwa, kuja kusikia na Zambia, imekuwa iko sana hii Afrika. Na wengine pia wanadai kwamba kupata amini afueni hii kwa Ramaphosa haimaanishi kwamba hii kazi imeisha. Wanadai kwamba ni rahisi sana rais atakapokuwa amemaliza muda wake madarakani hizi kesi kuja kurudiwa na kuwa rahisi sana kumtia hatiani kuliko
Mm.
Yeah.
akiwa yeye ndo bado kwenye kiti.
Yuko kwenye
Mm.
So it's not over until it's over.
Mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.